Yes, karibu katika Bantu TV. Najua hujawahi kujuta na wala hujawahi kujifikiria lini utakuja kujuta, kwa sababu huwa tunakugia taarifa nzuri na taarifa ambazo zimekaa sawa zaidi. Na always huwa ukisikia sauti ya Ninja Moko because Crispin all the way from MIGMOTZ, I think huwa unajisikia vema kabisa na unawaza lazima nikujuze kile ambacho kina trend kule mjini. Hapana maanisha YouTube, Instagram, Tango na sehemu yoyote ya mitandao ya kijamii ambayo sisi inatufanya tunaifikia kwa wepesi zaidi na kukujuza taarifa zote ambazo zinafanya poa kule. Sasa leo hii bwana, kupitia akaunti ya Twitter ya mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa ameposti kitu cha ajabu kidogo ambacho watu tulikuwa tumeshangaa kidogo, na kuna muda mrefu hivi Diamond Platnumz ilikuwa inasemekana kwamba kuna msanii atakuja kwa ajili ya kuziba pengo la Harmonize. Najua tukiwa Harmonize ametoka WCB, pengo lake lilikuwa likionekana kwa namna fulani hivi kwamba baada ya kutoka WCB inamaanisha kwamba kuna pengo pale WCB Harmonize ameliacha. Sasa na wasanii pale ambao walikuwepo walikuwa wanajaribu kuliziba lile pengo na kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya Harmonize, lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz anajaribu kuweka wazi kwamba kuna artist anajaribu kuingia pale. Soon tu tutamsubiria artist akiwa anakuja. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye ana influence vijana wengi sana, anatoa vijana wengi sana. Ikumbukwe Harmonize ametokea WCB, Rich Mavoko pia ameembrace kwa kiasi fulani, kina Rayvanny hapo pale, kina Mbosso, kina Lava Lava, dada yake Queen Darleen, na wasanii wengine ambao wapo pale WCB ambao pia nao bado hawajakuwa introduced, lakini amedai kwamba ata introduce wasanii hao hapo tomorrow. Sasa kupitia akaunti ya Twitter ya Diamond Platnumz, alikuwa ameposti ujumbe ukisomeka kwamba introducing a new WCB Wasafi member tomorrow. I'm more than excited. Alafu akatag WCB for life Wasafi, alafu akaandika a lion said that. Alafu akatafsiri akaandika Simba kasema. Kwa sisi ambao kidogo Kiingereza kwa kimetupa mkono akasema Simba kasema. Alafu akatagi Boomplay Music Tanzania. Hiyo hiyo pia kupitia akaunti yake ya Instagram pia akutuacha huko, akabidi aje tena akaandika hiyo hiyo posti, alafu chini kwenye caption akaandika introducing a new WCB member Wasafi artist tomorrow. I'm more than excited. I can't wait for the world to hear a new sound and talent from the street. WCB for life, use empowerment Wasafi Boomplay Music. Amekuwa ametagi Boomplay Music sana sana pale. Kwa hiyo tutegemee kesho Diamond Platnumz kuna wasanii anaenda kuwaangusha pale kupitia usafini pale, namaanisha ndani ya WCB Gang for Life. Lazima kuna mtu anaenda kumdondosha pale. Sasa tunajaribu kujua kwamba huyu atakuwa ni nani. Kwa muda mrefu kidogo tulikuwa tuna think kwamba huenda Hanstone akajaribu kuingia pale WCB. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria sana. Kuna Hanstone na kuna yule mtoto wa Khadija Kopa, naye pia alikuwa anasemekana huenda anaweza akaweza kutua pale WCB, lakini bado mpaka sasa hivi alikuwa bado hawajawa introduced na Diamond Platnumz, sababu unajua yeye ndio CEO, si ndivyo? Sasa Diamond Platnumz yeye mwenyewe tayari ameshaweka wazi kwamba hapo kesho kuna msanii anaenda kudondoka. Kwa hiyo to stay tuned, tukusubiria Diamond Platnumz kitu ambacho ataenda kufanya ni msanii gani, ni nani ambaye ataenda kumdondosha, tusikilizie. Lakini kwenye macho ya watu na masikio ya watu wanategemea kumsikia Hanstone, wanatarajia kusikia wasanii baadhi ambao tulikuwa tumewahisi. Sitaki kuwazungumzia wote, lakini kwa kifupi tujue tu kwamba kesho kuna msanii anaenda kudondoka WCB Gang for Life. Je, huyo anaweza kuziba pengo la Harmonize TZ baada ya kutoka WCB? Anaweza kaziba pengo lake? Mimi na wewe tufahamu. Nimekujuza tu. Hii ni Bantu TV. Cha kufanya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kufanya unapata notifications zetu kila tukiwa kitu kipi, basi unakuwa unakipata kwa wepesi zaidi, kwa sababu taarifa zetu always zinakuwa konke sana, alafu inakuwa nzuri, mambo yanakwenda sawa, si ndivyo? Kwenye MRC ni Ninja moja BKZ Crispin all the way from MIG Mo TZ. Ukisikia sauti ya Ninja, kazi yake tu ni kugele michongo ambayo inafanya poa. Kwa always ukisikia sauti yangu, jua waza kudondoshia mzigo ambao mkoa umeenda shule, si ndivyo? Yes, enjoy you.